Sheria mtoto wa mjini mimi najua, na mimi kwanza nasema hakuna mtoto wa mjini. Kwa sababu huwezi kujiita wewe mtoto wa mjini wakati kutafuta pesa yako mwenyewe hujui. Ameng'ang'ania sehemu, ameipata ndoa, amewaziba midomo wale wambea, wale wanaopenda kuzungumzia maneno ya watu mama, kila kukicha ya kwao hawayasemi. Kula kukicha fulani kwa sababu fulani anajulikana, basi ndo kama vile kawa kama ndalilo. Wengine wanapenda kutulia sehemu moja. Kwa hiyo yule mwanaume unampambania mpaka unahakikisha huyu mwanaume mimi nimeshinda vita na kuwa wangu. Alipita na wangapi mpaka kamuoa yeye?
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo na Lulu White, mganga wa kishua, mdada ambaye mwenye uchangamfu wake mjini, mwenye ndoa yake mjini, Mrs. Itaba ndivyo ambavyo unaweza kumuita. Ana mambo mengi sana ambayo amezungumza hapa. Kana mimi kuweza kufahamu nini kakizungumza Lulu White. Nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi, niko na Gadizo. Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuambia kwamba niko na Lulu White, mganga wa kishua, mganga tunaye na tunatamba naye. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa.
Mganga uko ng'ari ng'ari.
Kama unavyoniona natunzwa.
Itaba wewe.
Itaba, kwani kuna mwingine yani Itaba peke yake.
Ndoa imekunogea na ndoa inaonekana kabisa inakung'arisha.
Ndoa inanifanya na nawili kwa sababu napendwa sana, nalala kwa wakati, nakula kwa wakati. Kila kitu napata kwa wakati ninaotaka mimi.
Tukiachana tu kwenye mahusiano ya mwanzo, kipindi hiki ambacho uliingia kwenye ndoa mpaka sasa hivi, ni kitu gani ambacho unakifurahia zaidi baada ya kuwa mke wa Champion Itaba?
Kwanza heshima imeongezeka kwa sababu sio tena hawara. Sasa hivi nimekuwa mke. Cha kwanza ananiheshimu kama mke. Cha pili naona kama upendo umezidi sana. Yaani sasa hivi mume wangu ndo amekuwa na wivu mpaka basi, na mimi ndo nampenda mpaka nimechanganyikiwa. Kama tumeanza na jana.
Usiniambie. Kuna wale walikuwa wanasema bana Lulu,
Alafu pia na riski. Riski zimekuwa nyingi, zinafunguka sana. Si unajua tena ndoa, mambo ya ndoa, riski zimefunguliwa yani mpaka basi. Yani kunipata kama hivi inakuwa ni adimu. Ila kwa vile mtu wetu ndo nikasema Gabi, ngoja tufanye kazi.
na kuna baadhi ya watu waliweka comment kwenye mitandao baada tu ya kufunga ndoa. Lulu ataja kaa saba ashaanza kutupostia vijembe kwenye mitandao. Unatamani kuwaambia nini?
Sina cha kutamani kuambia maneno utawazuia watu kuongea. Vijembe muhimu ni watumie kwa sababu walikuwa wanajua sitoolewa. Kwa hiyo ukiona mtu kaongea hivyo ujue hivyo vitu vimemuhusu na yeye ndo alikuwa anajua sitoolewa. Alijua nitaishi uwawala, nitakufa kwenye uwawala. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ndoa yangu sasa hivi imetimiza miezi, sijui miezi kama mitatu, sijui minne, na itafika miaka na miaka mpaka tutazikana inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Mwanamke unazidi kung'aa.
Nazidi kung'aa. Sasa mtu mwenyewe championi, unaona wewe mimi ninakosa la gani unavyoona? Nikitaka kubebwa nabebwa.
Usiniambie.
Kwani uonage mimi nikibebwa? Nikisema leo mume wangu nataka unibebe nabebwa.
Raha za ndoa.
Nikitaka hiki napata, nikitaka kwenda sehemu nachukuliwa napelekwa kwenye gari naendeshwa napelekwa, nasubiriwa narudishwa. Tunaishi kwa amani, kwa upendo na upendo, hatuna magomvi, vitu vya kawaida tu simple. Muhimu kuelekezana, kuvumiliana, basi tuzikane inshallah. Madhaifu kila mtu anayo. Sijui unanielewa, hana madhaifu mume wangu makubwa sana ya kusema kayaanza yeye niseme niachane naye. Sio kweli. Na mimi sina madhaifu makubwa kusema ashindwe kuyavumilia. Tunavumiliana.
Kwa hiyo haya ndio maneno ya watu wa mjini nakwambia ndoa unayo na unatamba nayo.
Yaani nalala nayo, naamka nayo, napika nayo, nakula nayo, napaa nayo, naruka nayo, nasimama nayo. Yaani hivyo ninachokitaka muda wote na wakati wote napata.
Na wakati umeingia kwenye ndoa sasa hizi umesema ni mke wa Itaba, OG mwenyewe champion. Ni vitu gani sasa hizi umeongeza katika yani kuhakikisha kwamba mume anakula, anashiba na anapumzika ambavyo ulikuwa huvifanyi kabla, kipindi hicho ambacho mwenyewe ulikuwa unasema ulikuwa hawala?
Mimi mume wangu toka niko awala, mimi mume wangu namhudumia vizuri tu. Yaani ni vizuri kuliko kawaida. Na ndio maana mnamuona ananawili, unamuona anapendeza, yuko vizuri, yuko lele lele. Sijui umenielewa? Mume wangu anawaka kuliko kawaida. Ndio maana kila siku anamuona mume wangu anazidi kuwa mdogo kwa sababu anahudumiwa. Angekuwa hudumii vizuri hata hiyo nguvu ya kufanya mazoezi angeipata wapi unafikiri? Mazoezi, kula, kushiba, kulala, kupumzika, kurelax. Simuudhi, simkeri, muda wote na wakati wote anacheka mume wangu.
Hivi utoto wa mjini ni nini?
Utoto wa mjini? Utoto wa mjini sijaelewa swali lako, hebu niulize tena vizuri, kivipi yani unamaanisha nini?
Utakuta kuna mtu tu anakuambia mimi mtoto wa mjini bana, au sio bana? Mwanamke anasema mimi mtoto wa mjini. Sheria za mtoto wa mjini uwe na vitu gani?
Sheria mtoto wa mjini mimi najua, na mimi kwanza nasema hakuna mtoto wa mjini. Kwa sababu huwezi kujiita wewe mtoto wa mjini wakati kutafuta pesa yako mwenyewe hujui. Huwezi kujiita mtoto wa mjini wewe unadanga. Huwezi kujiita mtoto wa mjini maisha yako hayaeleweki. Mtu yoyote ni mtu wa mjini. Sijui umenielewa?
Mtu yoyote anayejua kuitafuta hela yake, ana nyumba yake, analipa kodi kwa wakati, anafanya anachokitaka muda na wakati sahihi, anatimiza majukumu yake yote, ndio mtoto wa mjini. Wewe usijiite wewe chawa tu kama machawa wengine ukajiita wewe mtoto wa mjini, hapana.
Kuna wale ambao hawana kazi wadada, lakini wanakuambia mimi mpambanaji. Wewe unatafsiri nini?
Sasa mtu ana kazi alafu atakuwaje mpambanaji? Wapambanaji wanaonekana na wanajulikana. Huyu kweli mpambanaji, unaona anachokifanya kitu gani? Sasa unajiitaje mpambanaji alafu wewe mtu kumbe upambani na vitu hatuvioni? Maana la ya mpambanaji tuone kama unauza matunda umebeba beseni, yule kweli mpambanaji. Yule anachoma kachori na sambusa mpambanaji. Wewe mpambanaji unafanya kazi gani tuijue?
Ndio na madanga wawili watatu.
Madanga mpaka 10. Mwisho wa siku ya kuwakuta tena wanaanza tena eka eka. Sijui unanielewa? Hawana cha maana chochote. Hawana wanachokifanya, sifa nyingi. Sasa hivi kila mtu anajifanya mimi mtoto wa mjini. Usishindane na mimi. Mtoto wa mjini wewe una sifa gani ya kuwa mtoto wa mjini? Ukisema wewe mtoto wa mjini kwanza anakujua nani? Sifa ya mtoto wa mjini kwanza ujulikane unafanya kitu gani? Kinakuingizia pesa au unaishije? Maana sio kujisifia tu mtoto wa mjini. Kwanza huwezi kujiita mtoto wa mjini bila watu kukuita wao. Watu ndo wanajua huyu mtoto wa mjini toka tangu na tangu anakuona.
Mambo ni mengi mjini, tumesikia bana Diamond ametuthibitishia kwamba ashamuoa Zuchu. Lakini watu wengi wamekuja kwenye comment kwamba kwa nini hajafanya harusi naye star mkubwa, na tumeona watu wengine wakifanya maharusi na sherehe kubwa, kwa nini Diamond kaoa kwa siri?
Sasa kwanza, cha kwanza kabisa watu binadamu kuongea ni kawaida yao. Na huwezi kumzuia binadamu kila siku kuongea. Umenielewa? Ndoa haina cha siri wala dhahiri. Kila mtu anavyotaka. Pengine makubaliano yao wenyewe wameamua ndoa yetu iwe hivi, ndoa yetu iwe hivi. Maana wangetaka kuifanya harusi iwe kubwa kwa jinsi alivyo unavyoona anashindwa kufanya harusi iwe kubwa iwe pambe.
Ndio watu wameshangaa hilo.
Sasa unawasikiliza watu, unawasikiliza wao wenyewe. Mimi kiufupi, mimi nawasikiliza wenyewe, mimi sisikilizi watu, mimi sisikilizagi watu kwanza. Kwa sababu wale jinsi walivyo unavyoona wewe, kuna harusi gani itakayokuja kutingisha kuliko hiyo hapa Tanzania? Kwa hela na watu waliokuwa nao wale dunia nzima. Hawakuamua na hawakutaka. Wangetaka wangefanya na ingekuwa pambe zesheni tu kuamsha. Wakisema hatutaki michango, na michango pia tunaweza tusichange na tukaenda tukala, tukanywa, kila kitu kikawa kwa wakati sahihi.
Diamond kumuoa Zuchu na watu 7.
He, sasa si wameamua maamuzi yao, ulikuwa unataka kuita na wewe uwe mtu wa 8 au? Au kwa sababu na wewe hujaitwa? Mimi naona sawa tukaamsha pambe tu.
Mbona njamba udugu wangu?
Na sikuchambi, nakwambia ukweli. Kwa sababu gani? Watu walisema haolewi. Mwisho wa siku wao yule haoi. Sasa wameshaolewa, washaoana tayari. Muombe kwa Mungu kilichobaki. Unaambua adui hata kama ukimwona umempiga sana vita, umeshindwa, inachobaki kuwa shabiki yake. Sasa wewe mshampiga vita, mshaongea vitu vingi, sasa washaoana. Bado watu ndio ujue kama binadamu jamani hawakosi la kusema. Binadamu siku zote hawakosi la kusema. Kwa sababu wanaongea basi hiyo ndoa tayari ishakuwa tayari ndoa. Wanyamaze ndio wanazidi kusema ya uongo. Kuna ndoa ya uongo. Wewe unavyomuona yule shehe mkubwa Tanzania hii. Ya uongo ile.
Wengine wakasema oh kiki, lakini watu wakasema mbona kuna shehe jamani, shehe wa mkoa kabisa ndo kafungisha hiyo harusi.
Sio kiki, kwa sababu ule shehe ni shehe mkubwa sana, shehe wa mkoa mzima wa Dar es Salaam jamani. Hawezi kufanya vitu vya kiki vikawa hivyo. Kiki zipo lakini hakunaga kiki ya hivyo. Umenielewa eh? Mimi na wewe hatujui kwa sababu hatujaalikwa, lakini haiwezi kuwa kiki ya hivyo. Muhimu kilichobaki sasa hivi kuwaombea tu kwa Mungu, basi jambo limeshapita salama, liendelee kuwa salama, basi huwezi kumzuia binadamu kuongea, kila mtu afanye mambo yake. Haya, yule mwenzako kashauri, wewe yako iko wapi? Hata hiyo sio ya siri, hiyo ya dhahiri, wewe yako iko wapi? Unaishi na mwanaume mwaka wangapi huu?
Diamond kaondoka London, lakini hakuondoka na Zuchu, alishia tu kusalimiana kwa maana ya kuagana mlangoni kiatu. Afu kesho yake tukaona Diamond pia mama yake Diamond, yani familia ya Diamond imeenda London, lakini Zuchu mpaka leo hatujamuona London. Labda watu wakaweka dot tena, inawezekana kwamba zile masuala ya ndoa ni kiki tu, kwa nini asimuite mkewe kamuita mama yake?
Labda hakutaka kwenda mjini, mipango, kila mtu na mipango yake. Labda hakutaka kwenda, yeye mwenyewe kaamua abaki, kamwacha mke wake kwanza abaki a relax. Yeye kasafiri kaenda kutafuta, anataka kila sehemu agandane gandane. Huyu anatafuta huku, huyu anatafuta kule. Sijui umenielewa? Hakutaka kwenda, angetaka kwenda angepanda ndege angeenda na yeye.
Na moja ya kipindi pale Wasafi alikuwa akihojiwa Zuchu na akaulizwa kuhusiana na jina ambao umepewa mtandaoni kwamba ni Dada King'ang'a. Akasema analifurahia hilo jina kwa sababu anayempenda ni Diamond Platnumz na kumng'ang'ania ni jambo lake. Labda neno lako.
Mimi naona nanili hilo jina la king'ang'a pambe tu, lakini unang'ang'ania sehemu ambayo unajua hapa unapendwa. Sijui umenielewa? Wengine hawapendi kurukaruka kuhangaika hangaika. Alafu sifa ya mwanamke sio kurukaruka kuhangaika. Sifa ya mwanamke kutulia. Wengine wanapenda kutulia sehemu moja. Kwa hiyo yule mwanaume unampambania mpaka unahakikisha huyu mwanaume mimi nimeshinda vita na kuwa wangu. Alipita na wangapi mpaka kamuoa yeye?
Dada mmoja maarufu sana mtandaoni anaitwa Madam Softena amezungumza kupitia kipindi kimoja kwamba Diamond ameokota dodo kwa maana ya kumkuta Zuchu na usichana wake. Wewe unavyoona kweli Zuchu amekutwa na usichana wake?
Mimi na wewe hatujui kama kakutwa na usichana au hajakutwa nao. Lakini muhimu ndoa anayo, anatamba nayo mpaka basi. Sijui unanielewa? Mimi hiyo kukutwa na usichana, kakutwa na usichana, hajakutwa na usichana, kakutwa na uvulana, mimi sijui. Lakini muhimu ameolewa, yuko naye basi. Mengine mimi na watu yajua, nayajua Diamond na Zuchu. Kwa hiyo siwezi kuongea kupitiliza. Mimi ninachoshukuru Mungu, ameng'ang'ania sehemu, ameipata ndoa, amewaziba midomo wale wambea, wale wanaopenda kuzungumzia maneno ya watu mama, kila kukicha ya kwao hawayasemi. Kula kukicha fulani kwa sababu fulani anajulikana, basi ndo kama vile kawa kama ndalilo. Kwa hiyo amewafunga midomo.
Ndalilo ni nini?
Ndalilo sikile kitu. Bwana Gabi ni
Lulu White ni naye na ninatamba naye. Ndalilo ni nini?
mimi naumwa. Sijui umenielewa?
Unaumwa nini tena?
Nilitaka kuongea lugha ngumu lakini hiyo nimeongea lugha nyepesi.
Leo unaumwa kama Gigi, ndugu yangu Gigi nasikia yupo hospitali anaumwa.
Jamani, hapana, mimi nimetoka zangu mapolini huko kwenye madawa, huko kuna baridi kali, naumwa na kifua na mafua. Ndio maana nimekwambia mganga wako mkali mshikilie mpaka nimekubali kufanya interview na wewe sio poa. Naumwa, yani nimerudi hata lisasi sijapumzika unakuja.
Jamani, Lulu White mgonjwa jamani, kama mnavyomsikia anakohoa hapa jamani, katoka mapolini.
Nimeenda kuwachukulia dawa jamani, wakaribie tu.
Na tumepata taarifa ya msanii wa Bongo Flava lakini pia ni vixen mkali kabisa Bongo, Gigy Money, kwamba hali yake sio nzuri, yuko hospitali na uongozi wake umethibitisha hilo. Neno lako kwa Gigi?
Neno langu kwa Gigi, cha kwanza mimi nampa pole mdogo wangu jamani, mdogo wangu kipenzi, nampenda, hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja. Mimi nampa pole, Mungu amfanyie wepesi inshallah. Cha msingi tu kuwa makini, sijajua anaumwa kitu gani. Afuatilie dawa zake vizuri ili apone, arudi kwenye kazi zake, apige kazi.
Na ni kitu gani ambacho kwenye kazi zake Gigi wake na kufurahisha na kukupendeza wewe kama dada?
Mimi Gigi ananifurahisha kwa sababu cha kwanza, yani kama mtu umjui unaweza kusema huyu mtoto vipi, lakini mimi kwa mimi ninavyomuona kwanza yuko charming yani. Muda wote yuko happy, ana
Neno la Kiingereza, neno la Kiingereza hilo. Neno la Kiingereza mganga akijua.
Neno la Kiingereza kwani mimi charming ni mtu ambaye alochangamka, yani mchangamfu, yani muda wote ana furaha, na yani umjui, yani muda wote hata kama ana kitu ambacho kinamuumiza lakini hawezi kukuonyesha.
Chairman maana yake nini? Waganga mwe mnaenda hata English course, mmesikia mwenzenu anavyopiga mambo.
Basi mimi nampenda kwanza mdogo wangu, yani yuko vizuri. Yani sijui madhaifu, ndio maana nasema madhaifu yapo, lakini kila mtu ana madhaifu yake, tuvumiliane, maisha yaendelee. Mimi namuombea kwa Mungu tu, inshallah atapona, atakuwa sawa.
Hivi leo nikikupa nafasi ya kumzungumzia Steve Nyerere, unaweza kumzungumzia kwenye engo gani? Mbili tu.
Siwezi kumzungumzia sana kwa sababu sina ukaribu naye. Sijaenda kukaa naye kama hivi mimi na wewe. Kwa hiyo sijui kwake vitu vingi, ila namuona tu kwenye mitandao.
Kwa jinsi ambavyo unamuona kwenye mitandao akifanya hizo kazi zake za kwenye mitandao, ni kazi gani ambayo inakuvutia wewe Steve Nyerere?
Ananivutia basi tu, ananivutia mambo yake tu yale ya ukomedi, kuchekesha. Kuna kitu kingine? Namuona tu yuko makini, yuko vizuri tu kwenye misiba nini. Basi ndio hicho mimi ninachomzungumzia, nampenda, namtakia naye kila la heri kwenye kazi zake, namuombea maisha marefu.
Watu wengi waliongea na wakaongea na kusengenya wengine, oh, aolewi aolewi, mara Hamisa Mobetto akaolewa, Hamisa Mobetto akaolewa na Aziz Ki namba 10 iliyokuwa anacheza Yanga na saizi yuko Wydad Casablanca. Una neno gani la kuambia Watanzania wale ambao hawapendi kumuona mtu akifanikiwa?
Kwa hiyo mimi ninachoasa Watanzania wapambane tu na hali zao. Mtu alikopo anasema ndo kama hivyo, na mara nyingi wanaongea hivyo wanakuwaga hawana ndoa, wana makasiriko, hawajawahi kuchumbiwa, wanazalishwa nyumbani tu, maisha magumu, baba analala pale, mama wanalala dago kwa mafungu, kula mpaka kwa donation.
Kulala dago maana yake nini?
Wanalala kwa mafungu.
Kama mafungu ya kambale.
Kama mafungu ya dagaa mchele, unasema kambale wakubwa wakubwa. Mafungu ya dagaa mchele.
Naogopa mimi.
Watu wanazalishiwana hapo hapo, wanazalishwa hapo hapo kila siku, maisha magumu. Ndio wanakuaga na makasiriko. Ile nafasi alikopo nayo fulani anatamani awe yeye, afu haiwezekani.
Wazungumziaji wale wadada ambao wakosi kwenye mashughuli. Shughuli ya rafiki yake yupo, na hata kama akinyimwa kijola, shughuli ambayo hafahamiki ataenda kuomba kijola akinunue naye awepo.
Yaani anataka kila shughuli awepo, imuhusu isimuhusu. Atakuwa hana kazi za kufanya sasa. Yaani wewe shughuli unakuwa kama mvamizi wa shughuli sasa. Una njaa, unataka ukale au unataka nini? Una shida gani wewe kila shughuli mpaka kila shughuli lazima uwepo wewe?
Unaweza ukalaumiwa eti kisa hujaenda kumuonyesha sare.
Umeninyima shughuli yako, hujataka niwepo, sijui kitu. Ukihitajika utaitwa. Ukiona hujahitajika ndugu yangu, kaa tulia, relax, pika dagaa lako, kula ushibe. Ukihitajika kwenye jambo la mtu, kwenye shughuli ya mtu utaitwa. Punguza shobo, mna shobo na mnashoboka na vitu vya watu.
Na kwenye mashughuli ni kitu gani ambacho huwa kinakukasirisha wewe Lulu White, mganga wa kishua?
Kwenye mashughuli mimi kinachonikasirisha sana sana mabifu. Mabifu, utajikuta mtu shughuli yako umeigharamikia gharama kubwa, unawaalika watu kwa mahaba na mapenzi, watu wanakuja pale wanakuja kupigana, wanakuja kugombana, wanakuharibia shughuli. Sijui umenielewa? Maana shughuli za sasa hivi hata kama ukisema uzifunge uzifunge vipi? Ndugu yangu, watu wakishakuja na waitu shari na waitu bifu, wanataka kukuzalilisha, kuharibia shughuli, wana roho mbaya. Hakuna watu wana roho mbaya kama watu wa Swahili. Waswahili wana roho mbaya. Wanakuja kupigana kwenye shughuli za watu za kazi gani sasa? Kama hutaki si ukae utulie. Mimi sasa hivi kama nina mgomvi wangu namwambia mwenye shughuli, ndugu yangu, mimi kwenye shughuli yako siji, naogopa nitakuharibia shughuli, kuna mgomvi wangu. Chagua mawili, aje yeye nije mimi, nije mimi yeye asije. Nimemaliza.
Kodi hiyo.
Hiyo kodi yangu yani natoa. Mtu yoyote mimi naijua kwenye shughuli hiyo kutakuwa na mgomvi. Sina mgomvi. Sina mgomvi, ila tu natoa angalizo. Kama nina mgomvi nampigia simu mwenye shughuli, ndugu yangu, kwenye shughuli yako fulani yupo. Yupo, basi chagua mawili, nije mimi yeye asije, au aje yeye mimi nisije, nisije nikakuharibia shughuli yako ya gharama, sitaki.
Unakumbuka ni tukio gani ambalo lishawahi kutokea kwenye shughuli ambalo unahisi hutaki tena lijitokeze kwa mara nyingine kwako Lulu White?
Kwenye shughuli yangu au shughuli ya nani?
Shughuli yote ambayo ulialikwa au kwenye shughuli yako lilitokea hilo tukio ambalo unalisikitikia mpaka leo.
Maugomvi tu.
Ilikuwaje hiyo?
Maugomvi tu, watu kugombana, kuleta mabifu kwenye mashughuli, ndio mimi kitu ambacho sikipendi na sikihitaji. Kwa nini unaenda kusababisha ugomvi kwenye shughuli ya mtu? Kwa sababu umetoa hiyo hela yako ya mchango 35,000 kitambaa au iko kijola cha 20,000, unaenda kuharibu shughuli ya mamilioni kwa sababu gani yani? Kama una jealousy zako na bifu zako na matatizo yako na mgomvi wako, si mtoke nje mkapigane afu muingie ndani. Mimi shughuli yangu tokeni nje, nendeni mkapigane, piganeni, umizaneni, afu futeni machozi, njoeni ndani. Mje kunitunza hela yangu, mje kunitunza mitunzo yangu. Msitafute sababu ya kutokunitunza kwa sababu mmepigana, mmegombana, sitaki. Na sio nyie tu, wale wote walioondoka pale kwa sababu ya ile shughuli hawajanipa hela zangu, mtazilipa kivyovyote.
Hiyo ndio bora punda afe mzigo ufike.
Mzigo ufike. Kwa sababu wengine wanaogopa chupa zinarushwa, sio utaondoka na hela, mimi nitakosa hela. Sasa zile hela mtajua nyie mtazilipa vipi.
Na wewe ni shughuli gani ambayo ushawahi kupigika au kumpiga mtu kwa sababu ya hilo beef?
Sinaga mambo yangu. Kwanza sio mambo yangu, sio vitu vyangu mimi ugomvi. Yaani mtu ukimwona mpaka anashindwa kuishi na mimi, ujue huyo mtu hawezi kuishi na mbwa yoyote. Hawezi kuishi na mtu yoyote. Ukiona mtu anashindwa kuishi na mimi, basi hawezi kuishi na mtu yoyote. Kwa sababu mimi unavoniona mimi sina jealous na mtu, sina ugomvi na mtu, sio mtu wa maugomvi, naishi maisha yangu unavoniona, mimi sio mtu wa mtu mmoja. Mimi ni mtu wa watu wengi. Kwa hiyo mtu atakapokuja kama kagombana na mtu asiniambie, "Oh, Lulu White yule mtu mimi nimegombana naye na wewe usiongee naye." No. Mimi ni mtu wa watu wengi, mimi ni mtu wa watu. Wewe kama una bifu lako na mgomvi wako mtajijua wenyewe. Mimi naishi maisha ya kwangu mimi mwenyewe binafsi. Hakuna mtu wa kunipangia mimi zaidi ya mume wangu. Mtu wa kunipangia huyu usiongee naye, huyu ongea naye, huyu sijui cheka naye, hakuna zaidi ya mume wangu na mimi mwenyewe akili yangu.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.